Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Kama kawaida yetu sisi Original East Media huwa tunaleta story ambazo zina trendi sana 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 mtandaoni. Of course hii story ilipoanza tuliipuuza kidogo, lakini tumeona imefika mpaka kule Kenya 254 kwa kaka yetu Edgar Master of Tea. Nikasema ngoja tu nije niongelee na tuone mimi na wewe tupate majibu hapa hapa. Leo bwana ni siku ya mwanadada Hamisa Mobetto, Hamisa Hassan Mobetto anasherehekea birthday yake, na katika kusherehekea birthday yake Hamisa Mobetto ameposti Instagram na kusema kwamba yeye ana miaka 26. Of course Hamisa huwa afanye utani kwenye swala zima la photoshoot yake, photoshoot za watoto wake ama aina yoyote inayoitwa photos, yani yule bwana tunaweza tukasema ni masters wa photos, kuanzia kwenye dressing code, editing, kila kitu huwa anaposti photo fulani classic sana. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuposti hiyo, basi kuna wambea wengine wakavujisha ID yake na kuonyesha kwamba Hamisa Mobetto amezaliwa 1991, lakini yeye anasema ana miaka 26. Baada ya kuwa wamevujisha hiyo, Edgar akaipata na akameiposti kule kwenye Insta story yake. Si unamjua tena ni mzee wa kuweka Insta story, akawa ameiposti kwamba Hamisa Mobetto amezaliwa 1991. Basi kama kawaida unavyofahamu wabunge wa Original East Media siku zote huwa wanakimbia sana DM, wakaja akasema East, em tuambie, em tufafanulie kuhusu hili swala la kitambulisho cha Hamisa Mobetto, kitambulisho cha taifa kuonyesha amezaliwa 1991 huku yeye mwenyewe anasema ni ana miaka 26 tu. Basi wabunge tukaanza kurudi nyuma kidogo, tukasema ngoja kwanza tuangalie swala zima la Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amefanya umisi mara mbili, amegombea umisi mara mwaka 2011 hakushinda, na baadaye akaja akagombea tena umisi mwaka 2013 bado hakushinda. Tukatoka hapo tukaingia kwenye swala zima la Swahili Fashion ambapo Hamisa amekuwa akifanya Swahili Fashion muda tu, na baada ya kutoka huko ndiko alipoanzia kile kipaji kizima cha umodo. Na tukatoka hapo pia tukafuatilia swala zima la mtoto wake wa kwanza Fantasy Majay. Huyu naye amezaliwa lini? Kwa sababu sasa hivi ana miaka 5. So tukafuatilia kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho Hamisa alibeba umaarufu mkubwa sana, kwa sababu kipindi Hamisa Mobetto amejifungua Fantasy walianza kugombania bwana na Lulu Elizabeth Michael, na kipindi hicho Elizabeth Michael alikuwa na jina kubwa sana sana. Kumbuka Elizabeth Michael ameanza kuigiza Tanzania akiwa na miaka 5. So Lulu alipokuwa akigombania bwana na Hamisa Mobetto, drama zikawa kubwa sana, ndipo Hamisa akabeba umaarufu kama wote, na muda mfupi tu tulimwona kwenye song zima la Diamond Platnumz Mawazo. Lakini kulingana na Hamisa's interview alisema miaka 3 iliyopita kipindi ana mimba ya Dylan kwamba yeye na Diamond wamejuana 10 years ago. So kama tangu amesema 10 years ago, sasa hivi ni 13 years ago. Kwa hiyo Hamisa na Diamond kama wamejuana 13 years ago, that means Hamisa na Diamond walianza kunjunjana Hamisa akiwa na miaka 13 ama 12 kama sikosei, kwa sababu kama ana miaka 26 minus 13 years, manake ni kwamba yeye na Diamond walianza kujunjana Hamisa akiwa na miaka 13. Kwa Tanzania mtoto wa 13 years old mara nyingi anakuwa darasa la 6, la 7 au form 1. So kama Hamisa Mobetto akiwa darasa la 6, la 7 au form 1 alikuwa anaweza kumjua Diamond Platnumz na walikuwa wanaweza wakadiskasi masuala mazima ya music. Hapo tunakuwa tuna wasiwasi kwa sababu kwa mtoto wa miaka 12 kuanza kuongelea masuala ya music na kuwa na boyfriend, sijajua imekaaje kwa upande wa Tanzania. Kitu kingine ambacho watu wengi wameendelea kuuliza tena kwamba kama Hamisa kweli ana miaka hiyo 26, aligombea umisi mwaka 2011, that means alikuwa na miaka mingapi? Kwa hiyo wewe piga sasa hivi kwamba mwaka 2011 Hamisa alikuwa na miaka mingapi? Na kitu kingine pia watu wakatuuliza kwamba do you mean kipindi Wema Sepetu anakuwa Miss Tanzania, Hamisa alikuwa na miaka mingapi? That means Hamisa alikuwa na miaka 12. So kipindi Wema Sepetu anachukua umisi Tanzania, Hamisa alikuwa na miaka 12. So ilikuwaje Hamisa mtoto wa miaka 12 haje kwa Wema Sepetu amwite dada dada na kupenda, mpaka mwisho wa siku aje atembee na Diamond Platnumz? Ni maswali ambayo mengi tumejiuliza kwamba kipindi Hamisa na miaka 12 Wema alikuwa Miss Tanzania, alafu Hamisa ndo alienda kumwambia Wema dada dada mpaka kutembea na Diamond Platnumz. Kwa mtoto wa miaka 12 kwa kweli haimatch, haimatch ni swali ambalo watu wengi tunaendelea kujiuliza. Kitu kingine pia ambacho tumejiuliza pia kuhusu hichi kitambulisho ni kwamba hichi kitambulisho kina match na passport ya Hamisa Mobetto iliyovujishwa, na kama hichi kitambulisho kina match na passport ya Hamisa Mobetto iliyovujishwa, ukweli ni upi? Hamisa ana miaka mingapi? Mimi na wewe kwa kweli hatujui, ni tunajaribu tu kumatch information. Kama yeye anasema ana miaka 26, sisi ni nani tumbishie? Na kama anasema uongo, basi ana sababu zake za kwa nini anasema uongo. Hamisa ni mwanadada ambaye ni mashuhuri sana, amejipatia umaarufu kipindi anagombana na Elizabeth Michael, na baadaye akaja akajinyakulia umaarufu zaidi kipindi anagombana na Zari the Boss Lady. Ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya fashion, na ni mwanadada ambaye anajua sana kuwavalisha watoto wake na ni mtaalamu sana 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 kwenye swala zima la photos. Na ningekuwa mimi Hamisa Mobetto pia ningekuwa ni mtu wa fulani ambaye naweza nikaja na ubunifu fulani kwamba unataka kupiga picha, get your creative ideas from Hamisa Mobetto. That's a very good idea kwa sababu she has never gone wrong when it comes to photoshoot. Wewe mdau unasemaje? Hamisa Mobetto ni miaka 26 ama ni miaka 30? Please hit comment down below utuambie kama Hamisa Mobetto ana miaka mingapi. Pia usisahau kusubscribe, kuset notification yako na uendelee kubaki hapa hapa kwa Tea kama zote. Sisi ndo Original East Media, tea without filter, chai ya bila utimu. Bye bye.